Ukiachana na kuposti tu bidhaa kwenye peji yako, ni kitu gani kingine ambacho unakifanya kiweze kumvutia mteja anunue kwako, lakini pia akufollow na akufuatilie na awe mteja ambaye anakuamini na kununua kwako kila anapohitaji bidhaa? Sasa huwa kuna swali ambalo wateja wengi wanajiuliza kabla ya kufanya maamuzi ya kununua kwako, na hili swali limekuwa likiulizwa hata na waajiri kabla hawajakuajiri. Huwa wanauliza, why should we hire you? Huwa ni swali ambalo wanauliza, kwa nini tukuajiri? Hilo swali pia wateja huwa wanajiuliza kabla hawajanunua bidhaa kwako. Huwa wanajiuliza, kwa nini ninunue kwako? Kwa nini anunue mtumba kwako wakati kuna peji zaidi ya 10 ambazo anazifahamu zinauza mtumba? Kwa nini anunue jeans kwako wakati kuna peji nyingi ambazo anazifahamu zinauza jeans? Kwa nini anunue kwako TV wakati kuna peji nyingi sana ambazo anaziona zinauza TV? Kwa nini akuchague wewe na sio mtu mwingine? Sasa kwenye biashara au kwenye ununuzi kwa wateja kuna kitu kinaitwa WFM. Hiki ni kifupisho cha maneno what is in it for me. Mteja kabla hajanunua kitu chochote kwako huwa anajiuliza, hivi kuna kitu gani au kuna faida gani ambayo nitaipata nikishachukua hii bidhaa kwako? Sasa ngoja nikupe njia moja tu ambayo unaweza ukaitumia kwenye peji zako ambayo inaweza ikamfanya mtu akufollow nawe ananunua kwako. Njia hii ni sio kuposti tu bidhaa, kwa sababu unapoposti bidhaa au unapoelezea sifa za bidhaa, mteja anaelewa tu sifa, lakini bado hajajua ni kwa nini ninunue. Mteja anunui shati kwa sababu shati uliloliposti ni lekundu. Mteja anunui TV kwa sababu umeposti TV ya nchi 32. Mteja anunui friji kwa sababu friji ina rangi nyeupe. Hizo features watu wengi au wafanyabiashara wengi wakiwa wanazungumzia pochi kwa mfano, wanazungumzia kuna pochi za blue, kuna pochi nyeusi na nyeupe, karibuni sana. Lakini sio kitu ambacho kinamfanya mteja anunue. Mteja hanunui features, hanunui sifa. Mteja ananunua faida. Na wateja wengi siku hizi hawanunui faida tu, mteja ananunua faida ya faida. Unaweza ukajiuliza faida ya faida ni kitu gani? Kwa mfano, mimi hii simu ambayo ninaitumia, simu ya kwanza ambayo nilikuwa naitumia baada ya kuwa ninaona nina kazi nyingi, alafu ninatakiwa kuwa najibu watu wengi, alafu labda ninaenda Kariakoo, nitatumia siku nzima niko kule, sitaki mambo ya kuchaji chaji simu. Nilinunua simu ya kwanza kwa sababu ilikuwa inatunza chaji muda mrefu. Kwa hiyo nilivyoenda pale dukani, watu walikuwa na yule muuzaji alikuwa ananiambia, hii simu nunua hii hapa simu kwa sababu simu nyingi alizokuwa ananiambia, nunua hii hapa simu kwa sababu ina kioo kikubwa, nunua hii hapa simu kwa sababu ina betri kubwa. Lakini hizo alikuwa ananielezea features tu. Nunua hii hapa simu kwa sababu sijui ni kampuni fulani. Hizo ni features tu. Wengi hawakujua mimi sitaki tu hiyo faida, nilikuwa nataka faida ya faida. Kumbe faida ya faida ya kununua simu, mimi nilikuwa nataka faida mojawapo ni kutunza charge muda mrefu. Kwa hiyo ni faida, lakini faida ya faida, faida ni kutunza charge, utanielewa. Lakini faida ya faida, ninapo nunua simu ya kukaa na charge muda mrefu, ninapata faida ya faida yake ambayo ni simu hiyo ninaweza nikafanya kazi nyingi, nikaingia Instagram, nikaingia TikTok, nikaingia Facebook, nikaposti bidhaa zangu, lakini pia nikarekodi videos, nikajibu wateja wangu kwa muda mrefu asubuhi mpaka jioni bila kuchaji. Faida nyingine ya faida ambayo utaipata, faida ni kukaa na chaji muda mrefu, lakini faida nyingine ya faida hiyo ya kukaa na chaji muda mrefu, sitatembea na chaja. Faida nyingine ni kwamba hata umeme ukikatika mimi nitaendelea kufanya kazi zangu vizuri. Kwa badala ya kuwa unaposti kila siku simu simu simu, anza kuelezea faida za faida. Mwambie mteja kwamba hizo pochi ambazo unauza zimetengenezwa kwa labda kwa ngozi ambayo itaweza kumsaidia mnunuzi aweze kubeba vitu vyake vizuri pasipokuwa na woga kwamba anaweza kachaniwa hiyo pochi, labda ichanike kwa haraka. Lakini unaweza kumwambia pia haichubuki. Lakini pia unaweza kumwambia kwamba hizi ni pochi ambazo akienda hata kwenye harusi au akienda sokoni atakuwa tofauti na watu wengine. Wewe unauza mashati, sio kila siku unaposti asubuhi shati jeupe, mchana shati jekundu, alafu usiku shati la njano.
Hayo hayo mashati. Hapana, anza kuwaelezea watu faida ya faida. Mwambie kwamba hili shati labda limetengenezwa kwa cotton. Faida yake ni kwamba hili shati kwanza unajitofautisha na watu wengine ambao wana mashati tofauti na haya, lakini pia labda shati jeupe ni nzuri labda kwa watu ambao wana kazi za muda mrefu au wanafanya kazi kwenye jua. Faida yake ni kwamba ile shati anapolivaa ni kwamba jua litafanyaje? Halitamwathiri sana. Halitampiga sana, yani mpaka mtu katoa mijasho, kwa sababu mashati meupe yanaakisi jua. Lakini kwa mfano unauza magauni, unaweza kumwambia mtu faida ya faida kwamba jamani, mimi haya magauni mekundu au magauni ya aina hii ni mazuri kwa ajili ya dating. Ukienda kwenye dating, rangi nyekundu huwa inaashiria upendo, lakini pia inavuta hisia za mpenzi wako. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuwa unavitengeneza vikawa vinamvutia mtu kufollow page yako, lakini pia kuendelea kujifunza kwako, lakini pia akakuamini. Wewe unatumia mbinu gani kuwafanya wateja wa follow page yako ya biashara?